Baada ya Diamond Platnumz kuamini wanawake wote duniani sasa hivi wanapenda pesa na hakuna mapenzi, yani ni kama vile tu Kiba alivyozungumza bana, siku hizi hakuna mahaba. Bana, bora nimpende tu alonizaa. Bana, inakuwaje kwaje hapa? Huyu ni Diamond Platnumz na alizungumza hivi siku kadhaa zilizopita na mashabiki wamemjia juu. So moja kati ya shabiki ambaye amewakilisha mashabiki wengi, huyu ni moja kati ya warembo pia ambaye amekuja front line kabisa, hajataka kukaa nyuma, akimvaa Diamond Platnumz. Sema ni mrembo of course. Da, we Simba. Huyu ni moja kati ya shabiki naweza nikasema hivyo, au moja kati ya mrembo maarufu ambaye sitotaja jina lake hapa, ila video yake ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ameamua kuwakilisha wanawake wote ambao wanamlaumu Diamond Platnumz kwa kauli ambayo aliitoa. Of course, kwa niaba ya Zuchu mimi niseme amekuja kumpa jibu Simba Platnumz. Unajua Diamond Platnumz bana, kuna matukio ambayo yamepitia hapa katikati hapa na ameamini sasa hivi kwamba hakuna mwanamke ambaye anampenda. Yaani yeye mwenyewe tu amepima pima hivi mzani kwenye life yake akagundua girls wengi wanampenda tu kwa sababu ya hela. Yaani hata huyu Zuchu anaamini ni pesa tu ndo zinamweka pale. Lakini leo ikitokea Simba ile bomkoba, hata Zari hakuna simu ambayo itaita kwa Simba. Nawaza tu kwa sauti yule Diamond wa Tandale yule angekutana na Zari sehemu afu akajieleza, ingewezekana kweli? Ila ni vizuri pia kwa sababu wanasema unakutana na kila mtu bana anakula na kushinda. Yaani mara nyingi wa msikitini humpata wa msikitini na wa kanisani humpata wa kanisani, though wanakutana mtaani pia, but mara nyingi I told you. Diamond Platnumz juzi hapa tulishare na wewe wakati ambao Zuchu pia alikuwa anafurahia kupata new range in town. Ni siku ambayo pia Diamond Platnumz siku moja nyuma alishare na sisi namna ambavyo anaamini kwamba kama unaamini mwanamke ambaye upo naye anakupenda, just like inabidi ufilisike ama mtanie tu, mdanganye kwamba mama, ile kazi yangu nilikuwa nikiifanya sasa hivi nimefukuzwa, na ile pesa ambayo nilikuwa nimeweka akiba nimeitumia kulipa madeni ambayo yamenifanya nifukuzwe pale job ili nisifungwe. So right now sina hata shilingi 10, natamani kuanza upya na sina kazi. Anasema mpe wiki huyo mwanamke, atakuvumilia siku mbili tatu tu, lakini baada ya hapo utaona no respect again, hata kuheshimu tena. Mwambie chochote uone kama atakusikiliza kama mwanzo. Utaona tu kuna vitu vitapungua. Wanawake mnasikiliza kweli? Hebu shieni na mimi hii hapa wakati nakupitisha kwenye ujumbe wa Bishosti ambaye ameleta lawama zake bana kwamba Simba unatuonea. Bana, tupo tunaopenda. Kwenye Instagram huku huku jana kuna mwanamama mmoja hivi pia. Huyu mwanamama ana makalio makubwa kweli yani, ambaye nadhani pia anatambua kwamba huu ndio ugonjwa wa mtoto wa Kimakonde. Mwenyewe pia alizungumza kwamba hana time na pesa za Harmonize, ila yuko na love ya kutosha. Harmonize unapenda. Na alisema pia kwamba Harmonize, sihitaji pesa zako, mimi na upendo wa dhati na kutaka we baba. Bana, ukiwa celebrity kama kina Harmonize unahitaji roho ngumu kweli. Kina fulani mtawezana kweli. Just like imagine kama ulipata nafasi ya kumuona huyu mwanamama, hebu share na sisi bana. Wewe tu ambaye ulimuona, yani kama hujamuona hebu niache. Mama mmoja bana yuko na furushi lake nyuma pale, alizungumza pia kwamba bana, mimi na upendo wa dhati, I don't need money. Mimi pesa sitaki na kutaka wewe konde. So Diamond Platnumz alizungumza hivyo pia. So kuna bidada bana, huyu bidada anaitwa japo nilisema sitotaja jina lake bana. Kina fulani mtapita sana huko IG mkamsake sake, sitaki msumbue. Ila ni share tu na wewe kwenye ujumbe pale kwenye comment kuna huyu mdau amepita na ujumbe wake anasema, sasa mbona unamwambia Mondi, kwa nini usiniambie mimi ambaye sina hela? Sasa hutaki hela alafu unamwambia mwenye hela. Anajiuliza kijanja, anajiuza kijanja huyu. Huyu dada anasema Diamond, sio wanawake wote wanapenda pesa, wengine tuna upendo wa kweli. Sitaki kumtaja jina lake, nimekujuza. Hii ni kauli aliyotoa Diamond Platnumz juzi kwamba wanawake wote siku hizi wanapenda pesa. So yeye amekuja hivyo kivingine. Simba si wote tunapenda mkwanja. Tupo sisi kina fulani wenye upendo wa kweli. Mdau anasema kama kweli upendi pesa, nifuate mimi ambaye sina hizi pesa. Mbona unamfuata bado Diamond mwenye pesa? Sema mwanangu pia umemweza. Jama jama, najisikia raha sana kuwepo Hot Chamber right now bana, kwa sababu I know that unanisikiliza kwa uzuri kabisa, kwa sababu tunaenda sawa au vipi? Vibe langu liko poa na mimi niko na good time na good vibe.
Ila na sign out bila hapa, baadaye nikirudi kwa maringo kabisa, nina moja kati ya habari muhimu ambayo hutaki kuikosa, ewe mwana Hot Chamber. See you next time until we meet again, ewe mwanadamu. Mimi naitwa Samba, see you next time.